Ufunuo 18, na tunaanza tu hapo mstari wa kwanza. Hii ni ujumbe kuhusu namna utaweza kukaa katika neno la Mungu. Kuna watu wenye pesa zao wameshindwa kuokoka, wameshindwa kumjua Yesu, wameshindwa kumpenda Mungu kwa sababu ni watu wana pesa zao. Amen. Na hizi pesa huwezi jua kama zatoka kwa Ibilisi, huwezi jua kama zatoka kwa Mungu. Wacha tutaangalia kwenye maandiko na tuone kuna watu wamepata pesa kupitia shetani, kuna watu wamepata mali kupitia kwa Mungu. Inategemea vile unavyoketi, vile unavyoishi. Amen. Ufunuo 18 ina maneno machache inazungumzia. Baada ya hayo, naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usharati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Amen. Tunaanza na hapa, na watu wamepata mali kwa kiburi chake. Mji ule mkuu Babeli, ambao mataifa wako ndani yake, kabila zote wako ndani ya huo mji ambao umejaa matatizo, mambo maovu, kila ndege, kila aina, watu, wafalme. Inazungumzia kuhusu. Ningepata mmoja msomi ili niwe tunaenda naye sambamba, anayeweza kusoma maridadi, tukaenda naye vizuri. Amen. Malaika mkuu ambaye ametumwa, ambaye anatumwa siku za mwisho ambapo zinaelekea kwa ule mji mkuu wa Babeli ambao umebeba watu, umebeba falme wa nchi, umebeba mataifa, umebeba lugha, umebeba makabila. Bwana Yesu asifiwe. Katika huo mji andiko anasema siku hiyo watu watakapouona ule mji ukitiwa moto watalia na kuomboleza. Kwa nini watalia na kuomboleza? Watakapomwona anatiwa moto, anatiwa moto. Kisha mstari wa 4 inaanza, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake katika kikombe kile alichokichanganyisha mchanganyisheni marudufu, kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo.
Kwa kuwa kusema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na kuzimu na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yake imekuja. Nao wafanya biashara na nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kile mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya zeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hatua hii nataka nifundishe na kuhubiri jinsi ya kumtegemea Mungu, jinsi ya kupata baraka kutoka kwa Mungu, jinsi ya kutafuta Mungu. Amen. Tunajua wokovu uliletwa na Yesu, na wengi kuingia kwa wokovu si rahisi hivyo kuingia, mpaka awe ametandikwa, ameumizwa, ametafuta msaada akakosa, ndio akapenya kwa wokovu. Amen. Wengi ukiona mtu ameingia kwa wokovu, jua ametandikwa, shida zimemlemea, maisha yamekuwa magumu, taabu nyingi, magonjwa yamekuwa kwake. Sasa hata fedha hizo za kwenda hospitali makubwa kuhudumiwa hana. Heri nitumbukie kwa Yesu. Na wanapotumbukia kwa Yesu, Yesu anawapokea, anawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Anawapa nini? Halo, anawapa uzima. Angalia jitu lisomi, limepata degree, limepata masters, limesoma, limeandikwa kazi ya kifahari, mapesa mengi. Ukiliambia okoka, linakuangalia namna hiyo, anasema huyo mtu amekosa kazi. Na kile kikao usiguse mama, maana atakosa ujumbe. Huyo jirani yako. Amen. Rafiki yako jitu la kati, usiguse silaha. Asipitwe na ujumbe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jitu limesoma, limepata bahati, limesomeshwa, Labda mzazi akauza vitu, labda pia mzazi alikuwa na pesa, likasoma likapata digrii, katoka kwa digrii likaingia sijui diploma, katoka diploma likaingia sijui masters. Hasa lina pesa, hata kuandikwa kazi si rahisi kuandikwa mahali ovyo ovyo. Wengine wakiangalia masomo yako, ukiwa na pesa huyu hata mshahara wake siwezi kumlipa. Kwa hivyo lina pesa, hebu liambie uokoke, halitaokoka. Kwa nini? Sababu lina pesa, limetajirika, wokovu lina udharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi ambao tunaokoka ni wale ambao tumepigwa na ibilisi, tumepigwa na mateso na magonjwa, ndio tunaokoka. Hilo jitu kwa sababu lina pesa haliokoki, lakini litaokoka. Amen. Baada ya kwamba sasa shetani amelikanyaga, nimekwenda kwa anasa, nimekwenda kwa ulevi, nimekunwa, kwa sababu nina pesa, hata ninachukuaga ile whisky ya 600 hivi. Ndio kuna pombe ya 600 ninaweka kwa friji ndani ya nyumba, na kumbe amechukua mashaka, kumbe amechukua nini? Maana ile pombe ya whisky, Johnnie Walker, vodka ni za gari za hali ya juu za kifahari, lakini ndani yake zina mateso. Nitakunywa kwa sababu nina pesa, na kwenda kule ndani, naanza kuchoma mbini, naanza kuchoma figo, naanza kuchoma vingine maini. Kenda hospitali, nimechoma, hakuna dawa. Hilo ni lenye masters na degree linaingia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kiburi cha Ibilisi, watu waliopata mali kupitia kwa shetani, kupitia kwa uadui, kupitia kwa majini, watu waliotajirika kupitia kwa kiburi cha huyu jamaa. Amen. Tunazungumzia kuhusu siku yake itafika, inakuja. Siku yake ya kutiwa kwa moto itakuja. Siku yake Bwana hapa amezungumza akasema vile alivyowafanyia. Alikuwa na mambo mengi aliyotufanyia. Na ukiangalia yale aliyotufanyia yametajwa hapo. Kuna vitu ametunywesha mvinyo ya ghadhabu yake, ametunywesha usharati wake, ametunywesha tamaa za ulimwengu. Nakwambia kila kitabu gusa, unaona sawa? Sio jirani yako. Kila wakati gonga, tulie. Kila wakati gonga, tulie. Huko nyuma nimekupa huko ndio kukumbuka wewe. Leo ujisahau, kafunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri maandiko yanasema, wacha tuingie pole pole, maana kama ningepata msomi ningekuwa nasaidiana naye, lakini wacha nisaidike. Amen. Inasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Amen. Nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa. Amen. Na nchi ikaangazwa, yaani mwangaza ukashuka, maana nuru imeshuka. Lakini katika hiyo mwangaza hapa kuna maneno mazito makali. Akalia, yule malaika analia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani. Umeanguka, umeanguka, mbona hakuna? Umeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli ule mji mkuu, ambaye ni maskani Ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Babel ni nchi, ni maskani ya ule mkuu Babel ambaye watu wa nchi wamezini naye, na wakao ndani ya Babeli wamekunywa mvinyo ya usharati wake. Mvinyo, si unajua mvinyo, vitu yoyote inaolewesha, pombe, usharati, tamaa za ulimwengu, vitu ambavyo vinavyoingia ndani ya moyo wako vinakutenganisha na utukufu wa Mungu. Hiyo ndio anaita mvinyo. Amen. Sasa ndio anasema akalia kwa sauti akisema, ole ole Babeli mkuu, mji ule ambayo maskani yake ni yule ngome, yaani ngome ya mashetani. Amen. Hii ngome ya mashetani, tukiangalia kile kinachoendelea katika hii ngome, ni maovu matupu, ni machafu matupu, ambapo watendakazi wa Mungu hawaonekani. Wenye kuitetea hii Babylon hawaonekani, maana imekuwa maskani ya yule shetani. Amemwaga wafalme wa nchi, mataifa wamelevyo kwa mvinyo ya usharati wake, kwa mvinyo, yaani amemwaga tamaa zote za ulimwengu akaachilia, nao watu wamelevyo. Watu wamefanyaje? Wamelevyo, yaani imewaingia. Sasa kujitoa katika hiyo ni kupatikane watu walio tayari kupigana vita, kupatikane watu walio tayari kuikomboa hii nchi kutoka kwa midomo yake, maana siku zinakaribia saa yeye kutiwa kwenye moto. Na maandiko inasema siku hiyo wale wote waliopata mali, waliopata fedha, kuna vitu vimetajwa hapo, kuna mti na nimekwambia kuna sawa sawa. Kuna watu wamepata fedha, kuna watu wamepata mali kwa kiburi chake. Kwa nini kwa kiburi chake? Si kila siku tunasikia kuna Freemason, tunasikia kuna devil worship, tunasikia kuna shetani, tunasikia kuna majini, eh? Tunasikia kuna majini. Amen. Imegawanywa tofauti tofauti tofauti. Kuna wale watumishi, kuna wale waganga, kuna wale wenye utambuzi wa kishetani, wapiga ramli, kuna wale wanaokwenda direct kwa Lucifer kuchukua maagizo kuletea na wale wanaowapeleka. Hii yote ni mambo ambayo anafanya kazi, yaani anafanya kazi halali kwa sababu anataka kuona ana kundi kubwa anaenda nao kwa moto. Ana kundi anaenda nao wapi? Na mnafurahia, mnaashiria mkiangalia. Sasa tuwatoe. Amen. Tunahitaji maombi ya ndani ya kina, maombi yenye moto yawezayo kumchoma, maombi ya kina. Ili jitu lenye digrii na masters ambalo lina pesa, hizi pesa zake ziingie kanisani. Maana sasa sisi tunaookoka wengi ni wale haihoi, tulipigwa na shida, tukapigwa na matatizo, fedha hatuna, sasa tukaingia ndani ya kanisa. Ndio nakuta kanisa nataka kwenda mbali, lakini haliwezi kwa sababu tuko dhaifu. Na ile lenye digrii lenye pesa halitaki kuingia ndani ya kanisa.
Amen. Tufanyeje? Tuliombea lipigwe na magonjwa.